Kujitambua wewe binafsi kuwa wewe ni wa pekee na una upekee wako. Kila mmoja ni wa pekee, hatufanani. Unapojua swala la kwamba hatufanani, hilo litakusaidia kuacha mashindano. Ukijua kwamba kila mmoja ana upekee wake na kila mmoja ana vionjo vyake, ana ladha yake mahali fulani, hiyo itakusaidia kuacha roho ya mashindano au kuyashinda mashindano au kutokuwa kabisa na mashindano. Haleluya. Unapojitambua wewe na kutambua kwamba una upekee wako na hata yule mwingine ana upekee wake. Kwa hiyo kila mmoja kuna namna ambavyo atang'aa kivyake, anang'aa kivyake, ana ladha yake, ana utofauti wake. Tumeumbwa tofauti. Ukitambua hizo tofauti zetu zitakusaidia kushinda roho ya mashindano au kutokuwa na mashindano kabisa. Haleluya. Yes. Samueli wa pili, fungua pale kwenye Samueli wa pili. Samueli wa pili 22. Samueli wa pili 22 mstari wa 44. Kuanzia mstari wa 44 pale. Neno la Bwana linasema, nawe umeniokoa na mashindano ya watu wangu, umenihifadhi niwe kichwa cha mataifa, watu nisiowajua watanitumikia. Wageni watanijia wakinyenyekea na kusikia tu habari zangu, kwa kusikia tu habari zangu mara watanitii. Wageni nao watatepetea, watatoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa mwamba wa wokovu wangu. Naam, Mungu anipatiae kisasi na kuwatweza watu chini yangu. Haleluya. Mungu ndiye anayempa mtu heshima, ndiye anayewafanya watu wamheshimu mtu, na kila mmoja anaheshimika kwa namna yake. Usitafute heshima anayeheshimiwa huyu uheshimiwe wewe. Hapana, kila mmoja anaheshimiwa kwa namna yake. Watu wanamtii, wanamsikia kwa namna yake, wanamfuata, anapendwa kwa namna yake, anakuwa rewarded kwa namna yake alivyo. Ni Mungu ndiye anayemwepusha mtu na mashindano ya watu. Ni Mungu ndiye anayekufanya wewe kung'aa kwa namna yako na kukuepusha na mashindano, kukuepusha na namna zozote zile ambazo zingekufanya uonekane kama vile unashindana na mtu, kuna mashindano mahali. Hapana. Mungu anakuepusha na haya mashindano kwa kukutofautisha, kukupa sifa ambayo haifanani na mwingine. Mungu si Mungu wa mashindano. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu anaweza katika nguvu za fahamu, wala hamdharau mtu. Mungu amempa kila mmoja heshima yake kwa namna yake. Haleluya. Hapa huyu hapa anazungumza, anasema kwamba Mungu umeniepusha na mashindano ya watu. Kwa namna gani? Kwa kumfanya kuwa tofauti. Amemtofautisha, amemletea watu wanamtii, ametiisha watu chini yake, na watu wake ni tofauti na wa mwingine. Wale wanaomsikia huyu ni tofauti na wanaomsikia yule. Kuna namna huyu hapa wanamuelewa na yule kule, kuna namna, kuna watu ambao wanamuelewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna utofauti wa kiutendaji ambao unampatia kila mmoja heshima. Kuna utofauti wa kusudi, kuna utofauti wa kila kitu, karakta mbalimbali ambazo tunazo. Kila mmoja kuna sifa anazo ambazo zinamfanya aonekane wa tofauti, na hichi kitu kinatuepusha kuwa na mashindano. Haleluya. Mungu ameviweka vitu tofauti tofauti na amevitofautisha ili kuhakikisha kwamba hakuna mmoja na msukuma mwingine, hakuna mashindano baina ya watu, kila mmoja ana ladha yake. Haleluya.